Haya, safari ya kutokea Dar es Salaam kuja Dodoma imeshakamilika kwa ukubwa wake, so tumetua sasa hivi Dodoma and you can see baadhi ya wasanii tayari wameshaanza kupewa sehemu zao za kukaa na kila kitu, na mimi kama Mr. Update Danzo kutokea SamMisago TV nilikupromise kwamba nitakuwa nakusogezea kila update ambayo inatokea kutokea tulikotoka Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma ambako tumefika this time, ambako performance itakuwa inafanyika tarehe 8 ya mwezi wa 8 kipande cha Jamhuri Stadium hapo. Namtafuta mtu wa kupiga naye story kwa udogo kidogo ili kujua safari ilikuwaje na vitu kama hiyo. Hapa namuona mnyama mkali hapo. Mudi, mzee wangu, unakuaje?
Kama kawaida maisha inaenda.
Mission aje? Bwana pole na safari mzee.
Asante sana mzee wangu.
Safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa fresh, ilikuwa fresh oya oya. Sisi tulikuwa wote.
Nzuri kabisa.
Mazingira mengine si uliyaona. Mimi sina cha kuzungumza.
Tumetua sasa Dodoma na tunakaribia kwenda kupiga show yetu. Nini cha kuambia wana Dodoma kwa sasa hivi?
Yaani cha kuambia kwamba tayari ubwabwa ushaiva, kesho kinawaka.
Bado kupakuliwa.
Yaani leo kuna promo nyingine utaziona, ila kesho ndo moto unawaka. Kubwa zaidi usalama uzingatiwe. Yaani zile shobo zisizidi sana kupanda kwenye majukwaa, kumkimbilia msanii pasipokuwa na sababu za msingi. Ukitaka picha utaomba, lakini ukiingia vibaya unakutana nazo. Yaani hatutaki kufanya makosa kama Sumbawanga. Bwana Dodoma, ndugu zetu, tumekuleteni msanii wenu, lakini miausho hatutaki. Tumemaliza.
Nice. Kubwa sana. Jose, njoo tutete kidogo. Inakuwaje Jose?
Fresh kama kawaida.
Mission aje? Safari ilikuwaje mzee wangu?
Tunamshukuru Mungu tumefika salama. Safari imekuwa nzuri, ni jambo la kushukuru Mungu.
Imekuwaje leo? Baby mama amesema bwana nenda tu mwenyewe.
Yeye yuko kambini, wana shoot, wana kazi mpya ambao wana shoot, kwa hiyo nao wako nje ya Dar es Salaam.
Okay.
Yes.
Wana Dodoma wanatakiwa kufahamu nini kutoka kwa wa mipango?
Wanataka wafahamu ya kwamba Ibra yuko hapa tayari na timu nzima Konde Gang, kwa hiyo najua kuna vingi ambavyo walisubiria wavione live kutoka kwa Ibra ambavyo labda alikuwa anasikia au kuona kwenye kazi zake za kwenye mitandao. Kwa hiyo hapa yuko live, watashuhudia kupata kitu ambacho hawakuwahi kuona. Umeelewa?
Performance yake ya kwanza.
Yes, performance ya kwanza ukizingatia ni huu mkoa wa kwanza tangia ameanza kutoka. Hii ni bahati kubwa sana. Watajua Ibra ni upi kabla watu wengine kutambua. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, wajue kabisa kwamba kesho ni siku kubwa kumshuhudia Ibra anafanya nini akiwa stejini. Yes.
Tutapiga story zaidi. Niko na DJ7 pia. Hii ndo mashine yetu ya chiki chiki chiki. Nakubali. Kwa hiyo kwenye kipande cha sound tuko sawa.
Tuko vizuri.
Bana, safari vipi?
Unyama da, nimelala sana. Good thing nimegundua Young Lunya ana kipaji cha DJ kwa sababu alikuwa anapiga ngoma kali sana wakati yani nilikuwa nalala nasikia ngoma afu DJ Young Lunya, so big big shout out kwa Young Lunya, ametisha sana mzee, sana sana.
Washikaji wa Dodoma kama walimiss mikono yako hivi. Kwa hiyo wanategemea kukutana na misumari ile ile. Wanatakiwa kufahamu nini kutoka kwako?
Yeah, we good. Playlist kuanzia playlist za wasanii ambazo wameandaa pamoja mimi mwenyewe kwa sababu nitakuwa na session kama ya 1 hour. So we good na watu waanze kuingia kwanza. Nadhani saa 4 uwanja utakuwa wazi, watu waanze kujaa tu pale. We good na tuko total package mzee, tuna kila kitu, yeah.
Sana. Bana, tusogee na kugusia tu watu wachache wachache. Niko pia na videographer pekee ambaye videographer wa kwanza kuonekana kwenye ngoma ya msanii.
Wewe na wewe, wewe na wewe. Eh bwana, nakuaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Mission aje?
Mzuka.
It's been a long time mzee. Safari ilikuwaje?
Ah, safari ndo kama hivyo, unajua Dar to Dodoma so far bro. Yeah, ila fresh tumeshafika, so watu wa Dodoma wote tukutane kesho pale. Panaitwa Uhuru Stadium, si ndio? Tukutane kesho.
Umejipangaje kwa utofauti na shows zote ambazo umeshawahi kuzifanya, picha zile za matukio, this time umejipangaje?
Ah, nimejipanga vya kutosha, unajua ni muda mrefu pia sasa hatujafanya event zozote. Tulikuwa tunafanya tu my endorsement manini, so mimi nawaambia kwanza kesho sijui hata nisemeje, yani wewe jiandae tu kesho kuona maclip makali, yani kuanzia kesho, yani yale maclip makali, kwa sababu sasa hivi nilikuwa nataka niwanyoshe watoto wadogo, yani wajue kwamba Jabulanti ni mtu aina gani, au sio bwana? Na vitu fulani hivi yani
Vya kuishi nao.
vya kuishi nao watoto wadogo wote. Eh bwana, nipo vizuri, nipo vizuri, nipo
Nakuja chumbani kwako, nimeambiwa namba ya chumba 116 eh? Kumbuke afu ndo mwenyekiti wa shughuli sha wangu. Ukiwa unatuacha nyuma nyuma tena kama
Sasa nyinyi kwa sababu hamtaki kuona vitu ambavyo vinaendelea. Sasa lazima mpate baraka. Tushafika Dodoma, sawa? Lazima mpate baraka. Na location kama mnavyoiona kwamba si mwenyekiti liko hapa.
Safari kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama.
Tumefika.
Unaona vizuri, hata kama kuna mtu alikuwa anatokea mishari kaumbuka. Tumeingia salama Dodoma, unaona vizuri. Lakini kitu ambacho mimi nakishukuru zaidi, tumshukuru sana dereva. Unajua watu wengine humu ndani walilala. Yaani huyo Konde mwenyewe ndo wa kwanza alikuwa anakoroma akasipika msondo. Unaona vizuri. Lakini dereva amehakikisha kwamba sisi wote tuko hapa humu ndani tumefika salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nampongeza sana dereva. Nikiwa kama mwenyekiti wa safari hii. Ehe.
Nzuri sana. Pengine mwenyekiti, tunatakiwa tufahamu nini sasa kwamba timu nzima imekuja Dodoma, sawa. Nini kingine tunatakiwa kufahamu?
Mfahamu vitu vingi sana. So kuna tour, unaona vizuri, ambayo leo mchana tutaifanya. Baadaye baadaye watu wakishapumzika, unajua sasa asubuhi kidogo watu wako ubavu, wamechoka na safari ya tour. Unamuona Konde mwenyewe kakaa miguu paka imemvimba kutokana na kwamba mtu umekaa muda mrefu. So lakini kitu ambacho kingine pia kitakuwa hapa kinaendelea, yani kwamba watu wakae, ni maandalizi ya special kwa ajili ya kesho. Dhumuni ni kesho unajua eh. Lakini pia baada ya kesho kuna after party, tutakutana maeneo yetu kama kawaida.
Kwa tukujidai ni kupo sana.
Sana sana sana.
Namba ya chumba lazima tufahamiane 117.
Mimi 117. 117. Yaani unaweza ukaja, alafu kitu kimoja ambacho sisi kama Konde Gang, si hatuwezi kulala chumba kama vile chumba cha mwanandani.
Yaani Ndio.
Sawa eh? Chumba.
Chumba.
Ndio kama utakuamini njoo chumba kwangu mwenyekiti.
Kweli?
Chumba ni kwangu mwenyekiti. Na hapa nishakuita mtoto.
Mimi lazima nije. Haiwezekani.
Ala, kazi na dawa baba.
Umeoa wewe. Utaachika wewe. Bana, anyways, tayari tumeshafika. Afu uzuri ni kwamba mimi huwaga napenda kuishi na wanangu. Tayari tushafika Dodoma na hizi ni baadhi ya media ambazo tayari zimefika. Rick Media yuko hapa, inakuwaje mzee wangu?
What's good?
Maisha ni aje?
Fresh kabisa.
Wewe ni moja kati ya media ambayo ipo kwenye tour ya Harmonize. Natamani kufahamu experience yako ya safari kutokea Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Of course kwa safari hii, si ndio? Au zilizopita pia?
Hii hapa.
Of course safari ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri na unajua kwamba ukisafiri na wasanii afu wasanii ambao wana chemistry moja. So unaona kabisa kwamba kuna mazungumzo mengi pia, kuna yeye pia unaweza kutanua pia hata namna ambavyo unafikiria game iko hivi, na sisi ukizingatia tunafanya entertainment, so safari inakuwa poa, stories zinakuwa nyingi sana, mnabadilishana mawazo ya pale na ya hapa na pale kuhakikisha tu kwamba sanaa inaenda mbele zaidi. Yes.
Bana, huyu anaitwa Ricky, anaitwa Fred kutokea Rick Media. Lemutus Brand. Inakuaje?
Safi tu kama kawa.
Maisha ni aje mzee wangu? Nipe kitu ambacho unatamani sana ukione kwenye performance ya kesho kwa Harmonize na wasanii wengine waliokuwepo.
Ya mi kitu ambacho natarajia nikione kwa Ibra, kwa sababu sijai kumuona akifanya show. So nilikuwa natamani sana nione kwa mara ya kwanza anafanya nini kesho.
Kubwa sana. Bana, nimekwambia ziko media tofauti tofauti. Niko na Jerry Wizi pia kutokea Juba. Mbona kama unanikimbia mzazi?
Kimbii mwanangu, sikimbii, sikimbii.
Mimi ni vipi?
Shwari kama kawa.
Kama kwanza nipe experience yako ya kuhojiwa hivi, maana ushazoea kuhojiwa watu bwana.
Kuhojiwa ngumu kwa sababu hujui unachoulizwa.
Na kwamba anyways, kama media, Jerry kutokea Jubon umekuja hapo kwa ajili ya show ya Harmonize. Unatamani nini? Yaani unatamani utofauti gani wa shows ambazo ushawahi kuzitazama za Harmonize? Hii unatamani iwe na utofauti gani?
Iwe kama ilivyokuwa launching ya album yake, yani kwamba the whole show iwe live show, ili mradi watu wa enjoy, unajua eh? Kwa sababu hamna mziki ambao unaambiwa kwamba mtu anaenjoy kama live band. Kwa hiyo na Harmonize tumeshajua uwezo wake wa kuperform na live band na tumeona pia leso zake alikuwa anafanya kujiandaa na show hii hapa. Kwa ni maana yake kaichukulia show kwa ukubwa, sio tofauti na watu wanavyojua kwamba show show, lakini ikachukua kwamba ni show kubwa zaidi. So tunasubiri tuone maajabu yake kwa sababu tunajua uwezo wa Harmonize. Tunasubiri tuone kilichopo sasa. Yeah.
Nzuri. Ba, ukitamana na media pia wako watu tofauti tofauti kama Dr. Kumbuka ambavyo amevisema vile, lakini mimi nitahakikisha kwamba wewe unakuwa updated na kila kitu ambacho kinatokea. Sasa ulinipa jina la Mr. Update kwa ajili ya nini kama nitakuwa sikupi updates? Update zote zitakuwa zinadondoka kupitia SamMisago TV na SamMisago Instagram. So unachotakiwa kufanya ni kusubscribe to YouTube channel yetu @SamMisago na kututembelea kupitia ukurasa wetu wa Instagram. Sisi tunatumia SamMisago, lakini ule wa Twitter pia tunatumia SamMisago na Facebook the same name SamMisago. Unaweza kunicheck mimi pia kupitia ukurasa wangu wa Instagram, mimi natumia Danzo TZ, yani unaandika DANZO TZ, alafu unakuwa unanipata, unaniambia chochote unachotamani kuniambia. Big shout out to man behind the camera. Huyu jamaa anaitwa Eid Mula, na ni mshikaji ambaye anahakikisha mimi na wewe tunakutana. So unaweza mcheck pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, natumia Idi, yani IDDY_Mula, alafu unamwambia chochote unachotamani kumwambia. See you next time. Ila kwa sasa tuko Dodoma.